Tũgũrĩte nacio nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Mimi nilikuwa IDP, nilitoka Nandi Hill, nilikuwa nikifanya kazi Kisoywa, nilikuwa nikifanya kazi huko Chemami Factory na nikakuja wakati tulikuwa tunafanya kazi ndio kulianza fununu kama hizi tu, kukaanza vita. Na wakati nilikuwa huko ndio mzee wangu akachapwa, alikuja kukufia pale Naivasha mahali tulikuwa kwa nini kwa camp. Hapo ndio mzee yangu alikufia na nikamulete hapa nikamzika hapa. Hata ukienda uone nini kaburi ni ya 07. Nikitafutia watoto wakue, na watoto wangu wote walikosa masomo, hakuna mwenye alisoma. Tumetokea juu tuliambiwa title yenye iko Ruiru ni fake, na tukaambiwa tukitaka kujua ukweli tuende Ardhi House. Kwa hivyo kuna title za Ardhi House na za hapa. Hatukujua, lakini sasa ndio tunaelewa kunaweza kuwa na title yenye iko Ardhi House na ya hapa. Kwa hivyo ndio tukaamua tutokee ndio tujue hizi title, kwani zimekuwa title mara mbili, ya Ardhi House na ya hapa. Sasa tunataka wakubwa wote watuangalie na macho ya huruma juu tumelea watoto tukiwa hapa. Saa hii hatujui tutapeleka watoto shule wapi.
Shamba zikutoka ati kukisemekana ati shamba ziko na mwenyewe, hapana. Shamba zilipasuliwa 1976. Kwa saa hizi tumeanza kusikia ati ziko na mtu binafsi. Huyu mtu binafsi tunatumana, hata hatupatiwi nini yetu, hatupatiwi venye tunauliza na serikali. Ndio tunauliza mbona kila siku tunaona matingatinga huku zinatengeneza barabara, na barabara tunajua hata ikitengenezagwo kuna kuwaga na ile reasons ya barabara kutengenezwa. Na kutupea notice, hata hakuna barabara inasimamiliwa na serikali ikitengenezwa. How comes inasimamiwa na serikali na tunaambiwa ni ya mtu binafsi? Tunataka serikali tuambie kunaenda aje, sisi tuwezi ondokea hizi mashamba, labda saa tukufe sisi wote.
Tumedhoofika sana ya kutosha. Hata sisi vijana hatufanyi kazi, tunashinda hata sikukuu hatukukula vizuri. Tumedhoofika sana, hata kazi hatufanyi. Kazi tutapata wapi? Mashamba wanachukua yetu, kazi hakuna, maisha imekuwa juu. Hizi mashamba, mimi nimezaliwa huku, baba yangu amekuja huku kutoka kitambo, guka yangu alikuwa huku, baba yangu amezikwa huku.
Tunataka kujua mwenye shamba ni nani.